ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Faya ayuha almughtab, ewe ambaye mwenye sifa ya kusengenya uponayo huiachi daima na milele. Tahallali lyauma, ihalalishe leo dhambi yako hii, kabla an tadhhaba hasanatuka yauma alqiyama, kabla hayaja kukimbia mema yako siku ya Kiyama. Wewe ambaye sifa yako ni kusengenya na kutoa aibu za watu, halalisha dhambi hili leo kabla haijafika siku ya Kiyama, yakenda kuchukuliwa mema yako akapewa yule ulomsengenya, yule ulomtolea aibu yake. Vipi utahalalisha dhambi hili? Nisikilize kwa makini. Fa idha alimta, pindi utakapojua ndugu yangu, annahu qad yaghdhabu minka, hakika yule ambaye unayemsengenya kwa yale unayoyazungumza atakasirika kwayo. Wakad taqau bainakum khusumatun wa qati'atun, na itasababisha kutokea vurugu na ugomvi na utengano baina ya yule unayemsema. Famdahahu fil majalisi, nenda ukamsifie kwenye vile vikao, alati ambavyo kwamba ightabtahu, ulimsengenya. Yani mfano ulikaa na grupu la watu fulani ukamsengenya ndugu yako Muislamu, fulani yuko kadha wa kadha, fulani yuko kadha wa kadha. Yale unayoyazungumza ni maneno mabaya machafu, mwenyewe akiyasikia atakasirika. Sasa ili uyahalalishe kikao kile kile ulichomsengenya ukamsema kwa ubaya, watakiwa uende pale pale ukasafishe lile jina lake, uambie jamani, nilisema maneno fulani kumuhusu mtu fulani, kumbe wallahi hayuko hivyo, yule mtu yuko kadha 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 kadha. Uanze kutoa sifa zake nzuri. Wa akthir lahu min alistighfar, na ufanye wingi wa kuomba msamaha kwa ajili ya jambo ambalo ulilolifanya kwa mwenzako huyo. La'allahu ya'fu anka, huenda akakusamehe ndugu yako. Yauma la dirhama wala dinar, siku ambayo hakutakiwi kutolewa aina yoyote ya pesa, siyo dirham wala dinar. Wa anta ya sahiba almajlisi, na wewe ambaye uliyekaa kwenye kikao, wewe ambaye unaipenda kukaa kwenye vikao vya kusengenya watu, wa ya kabira la ailati, na wewe mkubwa wa familia ndani ya nyumba yako, qulu lilmughtabi iskut, sema kwa yule anayesengenya mtu, nyamaza. Baba, ukimuona mwanao anamsengenya jirani yake, mwambie nyamaza. Waqulu lilhamazi utruk, mwambie mwenye kuramba watu visogo pia acha. Kuna baadhi ya watu tunapokaa maskani, ndio maana Mtume akakataza kabisa sehemu za maskani, iyakum waljulusu fi turuqat, Mtume kakataza kabisa. Tahadharini jamani, jichungeni mnapokaa kwenye vikao vile. Lakini masahaba ridwanullahi alaihim wakamwambia, ya Rasulallah, sisi hatuna budi, huwa tunapenda kukaa pale ya Rasulallah. Mtume akawaambia, basi ikiwa hamna budi, fa'atu tariqa haqqahu, ipeni njia haki yake, ipeni njia haki yake. Maana yake murudishe salamu mnayopewa. Maana yake msiwasengenye watu wanaodhulumiwa, muwasaidie kwenye maskani. Lakini leo liko hapa, yule anayedhulumiwa maskani huwa wasaidia kudhulumu au wamtetea kudhulumiwa? Leo unaweza kuwa umekaa maskani, Sheikh, jambo hili linafanyika sana la kuramba watu visogo. Allah kalisema ndani ya Qur'an, wailul likulli humazatin lumaza, adhabu kali kwa wale wenye kusengenya watu na kuramba watu visogo.
Yaani mtu umekaa maskani fulani kapita, mwenyewe ametoka nyumbani anajiona kavaa vizuri, alhamdulillah, mkewe akamtilia saini ya kwamba uko sawa. Anapita maskani pale, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kupita tu kuwapa kisogo, tayari mnaanza kumsengenya kwa kupitia ndimi zenu. Unaona matatizo haya? Na jambo hili ukiliona waliona jepesi sana. Yaani mtu kapita fa, alafu umkonyeze mwenzako umwambie, yani maana yake umeliona ilo pipa lilopita. Wallahi hii ina adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa unapokuwa umekaa maskani, umekaa na wenzako kwenye kikao, ukaona mtu ana sifa mbili hizo, anaramba watu visogo, mwambie acha. Anasengenya mtu baada ya kupita, mwambie acha, kwa sababu madhara yake ni mabaya, na hakuna dhambi ambalo kusamehewa huwezi kusamehewa na Allah kama jambo la kumsengenya mtu. Shekhe, kwa nini nakwambia hivyo? Mpaka uende ukahalalishe kwa uliyemsengenya. Ndugu yangu, nimekuja shekhe, wallahi jana nilikaa na bwana fulani nikakusema wewe uko hivi uko hivi uko hivi, ndugu yangu naomba unisamehe. Sasa yule akisema bwana, ndugu yangu nimekusamehe shekhe, huo ndio binadamu, hatujakamilika, yameisha, Allah pia ashakusamehe. Lakini ukajifanya wewe ni wewe, hakuna kama wewe, siku ya kiyama utaingia jikoni bila uoga na utageuka kuwa mishkaki. Litambue hilo. Wahfadhu majalisakum min luhumil muslimin, hifadhini vikao vyenu mnavyokaa kutokamana na hizi nyama za Waislamu. Maana yake msisengenye watu. Wamlauha bidhikri rabbil alamin, vijazeni vikao vyenu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Takun barakatan wa khairan ala almujtamai, itakuwa ni baraka na kheri juu ya mujtama, juu ya umma, walbiladi wannasi ajma'in, na miji yetu na watu wote kwa ujumla, itakuwa ni kheri na baraka. Wapenzi katika imani, naona wakati umekwenda, lakini napenda kuacha na maneno haya. Kuna watu wenye hikma, watu wenye busara, watu wema waliotutangulia. Kuna mmoja anasema maneno haya: idha kunta mimman yadau ra'sahu ala wisadatihi, ikiwa wewe utakuwa ni miongoni mwa wale ambao wenye kuweka vichwa vyao katika mito wanapolalia, katika pilo zao wanazolalia, walaisa fi qalbi, na hakuna katika moyo, hikdun au ghillun ala ahadin, chuki au maudhiko kwenye moyo wako kwa mtu yoyote, fa anta min as'adi nnas, wewe utakuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wazuri sana. Lakini je, twaliweza hili? Chukua leo mfano, uende ukalale kwenye nyumba yako, mto wako umeweka kichwa chako, alafu jaribu kulala ya kwamba moyo wako uwe safi, haujamchukia mtu fulani, haujakaa na kero ya mtu fulani, uwe miongoni mwa watu waliokuwa wema. Kwa hali hii bado sana tunatakiwa tufanye bidii kuipata pepo ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wapenzi katika imani, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tujiepusheni na dhara. Jambo ambalo la kusengenya ni jambo baya sana. Nafikiri tumeona madhara yake, tumeona matatizo yake, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuonyesha mfano mwema wakati mke wake Aisha radhiallahu anha amekaa anatoa aibu na kumsengenya mke mwenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, madhara, matatizo ya neno unalolisema kumzungumzia mke mwenzako, lau neno hilo litachukuliwa lichanganywe na maji ya bahari, bahari chumvi yake itapotea, harufu yake itapotea kwa uzito wa neno ulilolitoa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salah.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.